Ni medali gani ambayo hajavaa?
Ni medali gani ameivaa Shabalala akiwa Yanga?
Sio hajawahi kuvaa. Amekaa misimu minne hajavaa medali.
Kombe
Brother, nataka
Amekuja mara ya kwanza
ameenda
Na wewe ni Yanga?
nikuhakikishie.
Njoo, hebu njoo njoo njoo.
mjomba, mjomba,
Wewe ni Yanga?
Mwenyewe hajiamini, anataka akimbie.
mjomba. Sasa siamini sijiamini na nini?
Sasa nataka mkimbize
Nakwambia
Sikiliza, sikiliza,
huyu bado tunamalizana naye.
huyu bado tunaye.
sikiliza, sikiliza. Mimi nataka uongee, yaani mimi nataka uniambie hicho kikosi cha Simba kitakachopata hata goli moja leo ni kipi?
Brother, nakuhakikishia.
Sikiliza. Ngoja, twende kwa pointi, twende kwa pointi, twende kwa pointi,
Nakuhakikishia. Si unasema kikosi? Pointi ya msingi.
Sikiliza kikosi sasa.
twende kwa pointi.
Sikiliza kikosi sasa.
Sikiliza kikosi sasa.
Ushataja kikosi chako nimekisikia.
Sikiliza kikosi.
Ngoja twende taja.
Kikosi changu nakuja hivi.
Hey.
Mwalimu Fadlu Rahmani Davis, man of the match wa Simba mpaka sasa hivi.
Hey. Hey.
Nataka nikwambie Simba pale yeyote katika msimu huu unaweza ukamwanzisha. Tuna goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa ya Guinea, anaitwa Musa Kamara. Tuna goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania, anaitwa bwana nani?
Ngoja, ngoja.
Anaitwa nani?
Tulia. Hawajui, hawajui.
Sawa. Yeah, umesikia?
Lia lia, ukisikia shabiki lia lia ndo hawa.
Unazungumzia Yakubu.
Eh.
Ya, Yakubu Suleiman.
Ehe. Twende baba, twende,
Nisikilize brother, unazungumza sana.
Wote
Nina
twende kaka.
yote atakayepangwa na
beg, yani yoyote anayepangwa ana Nataka nikwambie Yakubu, nakwambia Yakubu, sawa, sawa.
Mko wawili, mimi niko mwenyewe, hamniwezi. Mlikuwa mnamtesa huyu. Mimi nimerudi. Eh, mimi nimekuja. Twende, twende.
Kwamba umerudi, kwamba
Kikosi cha mauaji.
ulikuwa wapi?
Idara ya ulinzi wa kulia tunaanza na Show Me the Way.
Twende, twende.
Fullback ya Tanzania, fullback ya muda wote.
Sawa. Sawa.
Anthony Mligo anasugua namba 3, hatari sana.
Sawa, sawa. Ehe.
Namba 4 tunaanza na huyu Rushine Rock Master.
Ehe.
Unaweza ukalitaja hilo jina?
Twende, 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 ehe, twende.
Alafu namba 5 ni Inspector Karaboue Chamou. Namba 6
Ehe, twende.
Cheki na wowote huyo.
Yusuf Ali Kagoma. Yaani baba,
Ehe.
Mwamba kabisa huyo.
mwamba hatari.
Ehe.
Msemaji wako mwenyewe nazungumza nikiwa naiangalia kamera. Msemaji wa Yanga alinunua jezi kwa uwezo wa Yusuf Ali Kagoma, bado akaamua asiandike jina la mtu mwingine yoyote, akaandika jina la Yusuf Ali Kagoma.
Ni kweli.
Imagine kwamba hana uwezo.
Twende, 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 twende. Haya, tuendelee. Malizia kikosi. Mimi nataka umalizie kikosi.
Unataka nikupe pateni zote? Basi nataka, sitaki kukupa zote, simpi zote, ila
Nataka umalizie kikosi ili nijue atakayefunga ni nani.
Ani mimi nilivyo.
nataka nimwambie anatakiwa ajitahidi amzuie MVP.
Huyu simpe zote ametumwa huyo.
Wewe utajua MVP ni nani. Alafu kuna mchezaji mlibandika sana mabango mechi iliyoisha ya tarehe 8 ilikuwa. Mlibandika sana mabango na wahakikishia hamchomoki leo, lazima wapige kamba. Hawachomoki, walimwekea mabango sana.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Umemaliza, umemaliza, umemaliza.
Hawachomoki, lakini Kibisa wala Elie Mpanzu lazima atawachoma, lazima awachome.
Ehe.
Mama we!
Kaka, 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 ngoja.
Wewe!
Umwaya season 2.
Sikiliza, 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 sikiliza.
Yaani leo. Twende kikosi chako sasa.
Huyo Elie Mpanzu unayesema namjua. Sawa?
Oh, namjua vizuri.
Namjua vizuri, nimecheza naye msimu mmoja.
Hii ni season 2.
Sawa? Huyo mabeki unaowasema wote sijui nani Baba Esther. Namjua vizuri.
Wewe zungumza.
Ninamjua vizuri. Kamara nimempiga mara mbili. Hey, mimi
Kwa hiyo
Nimekwambia
mara mbili tu.
hakutishi.
Mara tatu Ngao ya Jamii
Mara tatu.
sisi tuna
tulimfunga mara tatu mbele
Mara tatu.
goalkeeper.
alimfunga.
Sisi tuna goalkeeper wa timu,
Goli lingine tukija kumfunga kwenye mechi ya
Ni
tuna
ligi kuu.
mara ya nne.
goalkeeper wawili wa timu za
Tukimfunga sasa hivi mara ya 4.
Ni mara ya nne.
taifa first 11.
Endelea kutaja kikosi.
Haya, hawa wageni wako unaosema watakaonitisha mimi ni nani? Eh?
Tushakutajia.
Nani? Wote nawajua, wote nawajua.
Nimekwambia hivi,
Wewe taja kikosi chako.
Haya,
goalkeeper
Taja kikosi chako.
nitajie atakayemzuia Mzize.
Mzize.
Nitajie
unamjua Rushine De Reuck? Unamjua Rushine De Reuck?
atakayemzuia Mzize.
Hatari.
Nitajie wa kumkaba Pacome pale Simba nani?
Yule ni mweupe tu.
Nani?
Anauliza umtajie.
Nataka nimwambie.
Ndio nitajie sasa.
Pacome.
Hey, hapo nyuma.
Nakwambia hivi, pattern inayotengenezwa.
Haya, nitajie atakayefunga goli la Simba ni nani?
Pattern inayotengenezwa.
Hapo nyuma hapa hivi na Mohamed Hussein, na Ibrahim Bacca, na Dickson Job, na Yao Kouassi. Nani anapita hapo? Na Diarra hapo nyuma, nani anapita?
Nataka nimwambie.
Acheni ujinga.
Ukiwa na Nabi Kamara.
Tumieni akili, msiongelee ushabiki.
Ukiwa na Nabi Kamara, Nabi Kamara anakufanyia kazi anayofanya Kagoma.
Usiongelee ushabiki. Yaani wewe hata niamke saa 12 ya asubuhi.
Hatari. Brother, nataka nikwambie tutawapiga sana leo.
Niamke saa 12 ya asubuhi naweka kikosi na unifungi. Maisha.
Yaani unazoziona malalamiko na makasiriko ya leo, tutawapiga sana.
Kipindi cha kwanza brother, kipindi cha kwanza Yanga anaongoza goli mbili, likifungwa na Pacome Zouzoua,
Sisi ndo Simba Sports. Geuka huku.
Angalia, mbona unajificha?
Geuka, geukia kamera, usifiche sura.
likifungwa na Pacome Zouzoua, likifungwa na Clement Mzize.
Anatakiwa aoneshe sura.
Goli la tatu kipindi cha pili dakika ya 75. Prince Mpumelelo Dube chuma.
Brother.
Dakika 75, dakika 75 goli la tatu.
Mimi siongeagi,
Nataka nikwambie kama kuna kitu tunakwenda kuwa surprise.
mimi siongeagi mara mbili.
Simba tunakwenda kusurprise watu. Kwa nini nakwambia tunaenda kusurprise watu? Hata sisi wenyewe watu wa Simba tunazungumza, tunaleta kikosi, lakini mpaka sasa hivi hatuna first 11 kwa sababu una Yakubu, una Kamara, wote ni magolikipa namba 1 wa national team, timu ya taifa ya Guinea na timu ya taifa ya Tanzania. Utampanga nani? Unajiuliza mara mbili, mwalimu anaanza na nani? Idara za ulinzi kila mahali, kila mahali sisi tuko.
Kamili na tuko fiti na wahakikishia. Amesema dakika ya 70 yeye ana goli 3, namhakikishia na nitajitahidi, nitamchukua, nitaenda naye, ila nitanunua Fanta Orange ya baridi.
Kakukimbia, twende tufuate, tumkimbie, tufuate pale kameramani, twende tufuate. Njoo tufuate, njoo.
Asijitulize na tikiti.
Njoo kwa kwamba
nanunua Fanta Orange nakaa nayo kwa ajili ya kutuliza pressure zake. Raza, nitahakikisha naangalia game na wewe na nitakumaliza.
Kazi, ngoja nimalize kazi nikakukande.
Hatari.
Unamwambiaje?
Kichwa tu.
Unamwambiaje?
Ngoja nimalize kazi nikamkande. Mimi napiga kichwa tu.
Kichwa alichokisema anakitaka. Na kuhakikishia tumekula miogo, tumekula nazi, tumekula karanga, tumekula kweme kwa ajili ya kutengeneza kichwa.
Kuna mdudu wa shawasha, unamjua?
Sasa hicho kichwa sisi tutawaonesha ni kichwa cha namna gani. Sisi ndo wazee wa ubaya ubwela. Walisema wanataka kichwa. Sisi kichwa tumekitengeneza mpaka sasa hivi kila mwana Simba ametengeneza kichwa vizuri. Kwa hiyo iandaeni hicho kichwa mlichokitaka tunawaleteni. Sisi ndo Simba na Simba ni ya kwetu, na sisi Simba ndo burudani yetu. Hakika yeyote atakayetazama hapa, hakikisha kama hujalipia kingamzi, Ubaya Ubwela season 2 utakuwa unaanza huku ukiwa unaumia, unaenda kuangalia kwa mwingine. Lipa kingamzi, nenda kamwangalie mnyama leo. Mwisho wa unyonge ni tarehe 16 ya leo Benjamin Mkapa. Jamaa wametupiga katika mambo za makando mengi. Wametupiga katika kutengeneza tengeneza kwingi. Lakini na kukuhakikishia hivi, kule walikokuwa wanakwenda, sisi tayari tushategua mitego yote.